Mwanadamu ana mbinu zake za utafutaji, wengine hupambania ulaji wao katika mazingira magumu ili tu kujikwamua kiuchumi.
Nishawahi kufanyiwa fujo mpaka chakula tu kabisa, sufuria zima wakamaliza kula bila kulipa.
Anaitwa Hamisa Nasibu, mama wa watoto wanne ambaye ni mfanyabiashara wa chakula kwa kipindi cha mwaka mmoja katika maeneo ya mgodi wa Dilifu uliopo Manispaa ya Mpanda. Sehemu hizi za migodi hudaiwa kuwa na mazingira ambayo yana watu wenye fujo. Hamisa hakuacha asili ya eneo hilo limrudishe nyuma kwenye biashara yake.
Usumbufu wao ni mkubwa kwa sababu mtu anatoka mgodini amekuja jinsi alivyo, kwa saa nyingine anakuja hana hela, sawa, alafu anakuta amekuja amelewa, aidha akavuta bangi. Unakuta unampimia chakula, anafika naagiza chakula, unampimia chakula, kulipa kwake inakuwa kazi. Lakini kwa sababu ni kazi yangu, inabidi nivumilie. Tafanyaje? Na mtu amevyokuja kibabe.
Kuteleza si kuanguka, kwani mbali na changamoto zote katika eneo hilo, mama huyu bado anapambana kukuza mtaji wake.
Kipato kwa kweli, kipato changu mimi nauza biashara, kwa kipato chake naweza kupata kwa shilingi 40,000, 50,000 kwa siku, kufuatana na biashara. Naweka, nakuwa na miogo za kuchemsha, aidha viazi mviringo, kuna nyama ya kuku, kuna nyama ya mbuzi na maharage.
Na sasa amepata mafanikio mbalimbali kupitia biashara yake hiyo ya chakula.
Nyumba na watoto nasomesha wako sekondari.
Na tabaka aina mbalimbali wanaojitokeza, wengine wameelewa vinywaji aina mbalimbali, wengine ni wastaarabu. Kwa hiyo changamoto yani za kimaisha, yani za kibiashara lazima ziwepo kwa mama. Na kuwafariji wasikate tamaa, japo wanapokuwa wanawenza, lakini wasikate tamaa. Pili tu yani wapate tu na msaada aina yoyote wa kiserikali, wawezeshwe bado wanapokuwa wamepata hasara.
Maarifa, jitihada na ukomavu ndiyo siri ya mama huyu kuendelea na biashara yake ya chakula katika mgodi wa Dilifu. Mwanaidi Waziri, Azam News.